Jambo ambalo chama chetu hakitafanya, na natumia nafasi hii kuwaambia wale wanaotumika na CCM na CCM wenyewe. Mmesikia wanasema kwamba kuna wanaharakati na wanasiasa kwamba wananufaika na Lissu kuwa ndani. Mmewasikia? Hawa ni watu wanaotumiwa na CCM, kwa sababu hakuna mwanaharakati ambaye amefungua au aliyelalamika kwa hii kesi. Na kwa knowledge yangu, wanasiasa wanaolalamikia hii kesi, waliofungua kesi, wenye kesi hii ni wanasiasa wa CCM. Hakuna mwanasiasa mwingine yoyote kwenye upinzani, at least kwa upande wetu Chadema, anayenufaika na mwenyekiti wetu kuwa ndani. Si kama mnanielewa? Kwa hatutakubali blackmail. Hii kesi wanataka kuitumia kama blackmail, kwamba wamemkamata mwenyekiti, wanakaa naye, alafu wanatengeneza masharti. Sasa wanatumia hii wakifikiri kwamba wanatulazimisha kwamba tukubaliane na maagizo yao ya uongo au na makubaliano yao ya uongo au na kitu wanachoita maridhiano ya uongo, kwamba kubalini kwamba si nini tumwachie Lissu. Hatutakubali Lissu kuachiwa kwa masharti. Hili nataka niliweke wazi na kila mtu ajue. Lissu alikamatwa kwa uongo, aachiwe bila masharti yoyote, arudi barabarani. Na CCM waache uoga, tukutane nao mbele ya wananchi mtu kwa mtu, na wananchi waamue nani wanataka waongoze. Tunaelewana vizuri kwamba hakuna masharti ya aina yoyote tutakayokubali, kwa sababu kukubali masharti ni kukubali kwamba mwenyekiti wetu amekamatwa kwa njia za uhalali. Mwenyekiti alikamatwa akiwa kwenye ziara tuliokuwa tunafanya ya no reforms no election, akatungiwa kesi ya uongo ambayo amekaa naye mpaka sasa. Na wengine wanashangaza sana wanaosema hivi, wanasahau kwamba mwenyekiti Mbowe alikaa gerezani miezi 8. Wakati ule mwenyekiti Mbowe alipokuwa gerezani, yule anayesema hayo mambo ni mwanasiasa gani na mwanaharakati gani alikuwa ananufaika na Mbowe kuwa ndani, tofauti na CCM? Haya masharti ya kutishia kufuta chama au kufanya si vitendo vya aina gani ili tukubaliane na masharti yao, wanajidanganya sana, wanadili na watu tofauti kabisa ambao hawawajui. ANC ilifutwa na makaburu, lakini haikufutika kwenye mioyo ya wananchi wa Afrika Kusini, kwa sababu ilikuwa ni hewa, ni oksijeni yao, ni oksijeni ya mabadiliko. Chadema ni oksijeni ya mabadiliko kwenye nchi hii, ni oksijeni ya uchumi. Huwezi kuifuta, imevuka level hizo za kufutwa.
Ya ni matamshi ya makamu mwenyekiti wa Chadema ambaye anajulikana kama John Heche baada ya kuhudhuria kesi ya mwenyekiti wa Chadema ambaye anajulikana kama Tundu Antipas Lissu katika Mahakama Kuu nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kumbuka kuwa kesi ya Tundu Lissu tena imeahirishwa. Sasa makamu mwenyekiti wa Chadema John Heche amesema hawatakubali mwenyekiti wa Chadema ama chama hicho Tundu Antipas Lissu kuachiliwa kwa masharti yeyote, na hapa pia ameonyesha wazi njama ya chama tawala cha CCM na serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan ya kuifuta chama cha Chadema. Sasa amesema kuwa hii ni ishu ambayo haikubaliki na vilevile chama cha Chadema ni kama hewa ya oksijeni, chama ambacho hakiwezi kufutika mioyoni mwa Watanzania na vilevile katika nchi ama taifa husika. Sasa amesema haya baada ya kesi ya Tundu Antipas Lissu kuahirishwa ndio na inaendelea ndio katika Mahakama Kuu nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa baada ya kutoa tamko hili, kuna wengi ambao wameamua kumjibu John Heche. Adolf Renegulis anasema CCM waoga. Alafu 264 Salim anasema kwa sababu wewe unalala na wanao, yeye anawasikie tu. Alafu Yusuf Mwamlengo anasema huyu makamu ni wa moto kabisa. Dr. Kim E anasema Mungu akubariki na kulinde sana John Heche. Mako Shibandiko anasema CCM acheni kuogopa, mwachieni Tundu Antipas Lissu. Yeki Mataga anasema hapa ni wenye uelewa tu na sio mazuzu wachumia tumbo. Mako Shibandiko anasema CCM wanamuogopa sana Tundu Antipas Lissu. Mako Shibaku tena akasema kazeni hapo hapo, Lissu atatoka tu, usihofu. Engineer Ramsey anasema sema Chadema huona mbele sana, masharti no. Alafu akaweka emoji kadhaa za mtu ambaye amecheka, alafu akaweka emoji kadhaa za fire. Alafu huyu mwingine anajulikana kama Ruben Mangi anasema mkutane wapi na uchaguzi umepita? Anajaribu kuhoji kwa maana John Heche anasema kuwa wamwachilie Tundu Antipas Lissu arudi barabarani, ndio watu wakutane watu kwa watu. Abu Kaka anasema CCM kosa la kimkakati waliofanya ni kuruhusu Lissu kuwa chairman, alafu akamweka akaweka emoji kadhaa za mtu ambaye amecheka. Mla Papa Chala anasema hongera kamanda, unafanya kazi ya utume sana. Alafu Dr. Stranger 77 anasema kuna mtu anatamani apendwe kama Lissu, alafu akaweka emoji kadhaa za makopa ndio na mtu ambaye amecheka. Shei Nesi anasema sema utaki atoke gerezani ili uendelee kuongoza chama. Sasa huyu amemjibu John Heche. Elisha Kayuni anasema sema wana CCM wengi wamehamia Chadema kufuatana na situation iliyopo before October 29 na after. Alafu philosopher anasema kwani mahakama ndio imesema inamwachilia kwa masharti? Mbona mnajishtukia? Hakuna kuachiliwa hapo mpaka hukumu itoke. Mwingine hapa anajulikana kama Id Mzenga Wantu anasema hata kuwa anachekea chooni familia yake inasemaje? Abduli 4193 anasema ila fisi za kijana, alafu akaweka emoji za mtu ambaye amecheka. Josi Lika TZ anasema kuna ile nyimbo wanaimba tupate wapi tena mtu kama huyu, kaimbe Neema Mwaipopo kaisikilize utaelewa, alafu akaweka emoji kadhaa za fire. Mwingine hapa anajulikana kama Official Buda ameweka emoji kadhaa za fire. Alafu Gabi 25517 anasema Mkuria ukimya utawale, mwanaume anaongea. Alafu Serevin Sablaki anasema toeni mic yenu hapo East Africa TV, maana tunajua hii habari hamto rusha. Official Jen Jua TZ anasema mboga mboga walichokosea ni kuwa acha hawa wawe viongozi maskini ya Mungu. Mashimba underscore Zefania anasema eti mkutane nao kwa wananchi ili wamuue. Watanzania walishaamua na Samia ndiyo rais na bunge linaendelea. Alafu Suleimani Kinyunyu anasema John Wegesa Heche akanyosha mikono juu. Charles TZ27 anasema CCM itaondoka kama ilivyoondoka Filaoni. Aichukucha aichukucha haki. Pamoja tu wa Safari anasema acha kidogo apumzike, hajafungwa jamani. Alafu Adofu Chiefu 5 anasema wakishakupa mashati lazima wakupangie nini cha kufanya, ndo maana tuliona mtu ana kesi ya ugaidi anatoka moja kwa moja Ikulu, anajiuliza gaidi anaendaje Ikulu? Alafu mwingine hapa anajulikana kama Il Paul TZ anasema Chadema ni oxygen ya mabadiliko. Mwingine anajulikana kama Dickson Xavier anasema elewa neno oxygen. Sasa ni baadhi ya wale ambao wanamfuatilia kwa karibu zaidi makamu mwenyekiti wa Chadema ambaye anajulikana kama John Heche, ambapo kwenye video hii ya takriban dakika 3 na sekunde kadhaa amefichua vitu vingi. Ya kwanza anasema kuwa kuna ile njama ya kufuta chama cha Chadema, alafu ya pili anasema kuwa kuna ile ishu ya kumwekea masharti mwenyekiti wa Chadema ambaye anajulikana kama Tundu Antipas Lissu ndiye angalau aachiliwe. Sasa anasema kuwa hivi ni vitu ambavyo wao wenyewe hawataruhusu. Anasema kuwa Tundu Lissu aachiliwe kwa maana kesi yake ni kesi ya uongo. Kwa hiyo ni Swahili TV, nimejaribu kudadavua mengi na angalau nipate kujua hali halisi, na usisahau kudrop comment yako ndio angalau tupate kujua unajisije kutokana na hii kesi ya Tundu Antipas Lissu na matamko ama tamko la John Heche akisema kuwa kuna ule uwezekano wa chama tawala cha CCM kuamua kufuta chama cha Chadema na vilevile kumwekea masharti Tundu Antipas Lissu ndiye angalau aachiliwe huru. Kwa hiyo ni Swahili TV, usisahau kusubscribe, like na vilevile kushare.
Jambo ambalo chama chetu hakitafanya Na natumia nafasi hii kuwaambia wale wanaotumika na CCM na CCM wenyewe. Mmesikia wanasema kwamba kuna wanaharakati na wanasiasa kwamba wananufaika na Lissu kuwa ndani. Mmewasikia? Hawa ni watu wanaotumiwa na CCM, kwa sababu hakuna mwanaharakati ambaye amefungua au aliyelalamika kwa hii kesi. Na kwa knowledge yangu, wanasiasa wanaolalamikia hii kesi, waliofungua kesi, wenye kesi hii ni wanasiasa wa CCM. Hakuna mwanasiasa mwingine yoyote kwenye upinzani, at least kwa upande wetu Chadema, anayenufaika na mwenyekiti wetu kuwa ndani. Sio kama mnanielewa. Kwa hatutakubali blackmail. Hii kesi wanataka kuitumia kama blackmail, kwamba wamemkamata mwenyekiti, wanakaa naye, alafu wanatengeneza masharti. Sasa wanatumia hii wakifikiri kwamba wanatulazimisha kwamba tukubaliane na maagizo yao ya uongo au na makubaliano yao ya uongo au na kitu wanachoita maridhiano ya uongo, kwamba kubalini kwamba si nini tumwachie Lissu. Hatutakubali Lissu kuachiwa kwa masharti. Hili nataka niliweke wazi na kila mtu ajue. Lissu alikamatwa kwa uongo, aachiwe bila masharti yoyote, arudi barabarani, na CCM waache uoga, tukutane nao mbele ya wananchi mtu kwa mtu, na wananchi waamue nani wanataka waongoze. Tunaelewana vizuri kwamba hakuna masharti ya aina yoyote tutakayokubali, kwa sababu kukubali masharti ni kukubali kwamba mwenyekiti wetu amekamatwa kwa njia za uhalali. Mwenyekiti alikamatwa akiwa kwenye ziara tuliokuwa tunafanya ya no reforms no election, akatungiwa kesi ya uongo ambayo amekaa naye mpaka sasa. Na wengine wanashangaza sana wanaosema hivi, wanasahau kwamba mwenyekiti Mbowe alikaa gerezani miezi 8. Wakati ule mwenyekiti Mbowe alipokuwa gerezani, yule anayesema hayo mambo ni mwanasiasa gani na mwanaharakati gani alikuwa ananufaika na Mbowe kuwa ndani, tofauti na CCM? Haya masharti ya kutishia kufuta chama au kufanya si vitendo vya aina gani ili tukubaliane na masharti yao, wanajidanganya sana, wanadili na watu tofauti kabisa ambao hawawajui. ANC ilifutwa na makaburu, lakini haikufutika kwenye mioyo ya wananchi wa Afrika Kusini, kwa sababu ilikuwa ni hewa, ni oksijeni yao, ni oksijeni ya mabadiliko. Chadema ni oksijeni ya mabadiliko kwenye nchi hii, ni oksijeni ya uchumi. Huwezi kuifuta, imevuka level hizo za kufutwa.